Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako hongera kwa kuwa mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Majina yangu hayajabadilika, ni yale yale, Askofu Jackson Sosthenes Jackson. Maana siku hizi watumishi tunabadili majina kila baada ya miezi 6. Unatoka jina hili kwenda jina jingine. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kuwa sehemu ya ratiba hii ya mwanzo wa mwaka katika mwendo mzima wa huduma ya maombi katika siku 14, lakini pia sio tu kuwepo kwa ratiba hii, lakini na mimi kuhusishwa. Kwa ni kushukuru Chaplain Badanja pamoja na Restutas kwa pamoja na uongozi wa kanisa kwa kutushirikisha nasi kuwepo mahali hapa. Na kimsingi eneo lenye kupigwa vita sana, shetani anaweza akaachia maeneo mengine yafanyike, lakini sio maombi. Na sio maombi tu, kufunga. Maanake unaweza ukaomba pia, lakini pia kupata neema ya kufunga ni kitu kingine. Nakumbuka wakati fulani hata sijakuwa mchungaji, tulipanga kufanya maombi ya kufunga siku 3 usiku na mchana, pasipo kula wala kunywa, kutafuta tu uso wa Mungu kwa mambo fulani fulani, vijana tu. Alafu kitu ambacho mara nyingi kinatokea unapoamua kufunga, ile siku ambayo unapanga kesho unaanza mfungo, njaa inaanza kuumia kitandani kabla hujaamka. Sijui kama umenotice iko kitu. Yaani siku nyingine unaweza kukaa mpaka jioni huko shwari kabisa, lakini as long umetangaza kesho unafunga, basi ile siku tumeamka, kumbe kuna mwenzetu ambaye hajawahi hata siku moja kufunga hizo 3 mfululizo. Yeye njaa ilianza kumuuma saa 11 alfajiri. Kwa alikwenda, alipofika saa 4 tulikuwa tumekaa mahali, baadhi yetu akatufuata akasema, akaniita pembeni, samahani, nilikuwa ni kiongozi katika ile timu. Akasema samahani, akasema msemaje? Akasema mpendwa, nimejaribu lakini mpaka sasa hivi naona tumboni kama hakuko sawa sawa kabisa. Saa 4 asubuhi. Nikamwambia kwa hiyo, akasema naomba mniruhusu nikale vitumbua viwili tu. Kumbe anasema viwili anavyo kwenye mfuko tayari, tukamruhusu akaenda akala. Na kuonyesha tu kwamba kuna hiyo shida unapotangaza maombi ya kufunga. Na kufunga ni jambo la kibiblia, kwa sababu hata Agano la Kale mitume, manabii walifunga, lakini Yesu mwenyewe alianza huduma akiwa na mfungo wa siku 40. Na shetani alijua mwili unavyopigika katika kufunga, akaja na jaribu akimwambia, imeandikwa wewe ni mwana wa Mungu, basi geuza mawe haya yawe mkate. Anamgusa katika uhitaji ambao unagusa kwa wakati ule. Kwa hiyo naamini kwamba siku 14 hizi hazikuwa siku rahisi, zilikuwa ni siku za majaribu mengi, roho ikishindana na mwili, lakini ashukuriwe Mungu tumeweza kufika katika hatua hii ya siku ya leo. Na sasa mimi nakwenda kuhitimisha katika yale mengi ambayo mmekwenda kujifunza katika mwendo mzima wa siku hizo 14, na andiko ambalo tutakwenda kusimamia ni Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14, mstari ambao ni maarufu sana. Nyakati wa Pili 7 aya ya 14. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 na aya ya 14. Maneno ya Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ni kitabu kilichohusu taifa la Israel, taifa la Mungu katika nyakati mbalimbali ambazo walipita. Taifa la Israel kama taifa jingine lolote, zilikuwepo nyakati za furaha, zilikuwepo nyakati za huzuni, zilikuwepo nyakati za kukata tamaa, zilikuwepo nyakati za ushindi katikati yao. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati unazikuta nyakati hizo mbalimbali. Na kwa teksti hii ambayo tumeisoma, moja kwa moja inaweza kutuonyesha wakati huu taifa la Israel walikuwa wanapita katika kipindi gani. Ukiona kwamba Mungu anasema na wao, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanitafuta uso, wataomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia, lakini sio kusikia tu, nitasamehe. Halafu anamalizia kusema kwamba nitaponya. Kwa hiyo neno lile kwamba nitaponya, unaweza ukapata maana Ya nyakati waliokuwa wanapita taifa la Israeli. Anayehitaji uponyaji ni anayeugua. Kwa bila shaka walikuwa wanapita katika kipindi kigumu, kipindi cha huzuni, kipindi cha changamoto, kipindi cha kukata tamaa. Na Mungu anajifunua kwao katikati ya hali ambayo wanapita. Kwa hiyo nachukua neno Israel, nachukua nafasi ya Israel, uiangalie nafasi yako au nafsi yako. Kama vile ambavyo katika maisha haya ziko nyakati ngumu tunapita. Mahali fulani nadhani ni Ayubu akasema, na ilaaniwe siku ya kuzaliwa kwangu. Wakati wengine wanasherehekea birthday, wewe unaweza ukafika mahali ukawashangaa, kwa nini? Kuna furaha gani ya kufurahia maisha haya? Ni nyakati mbalimbali ambazo taifa la Israel waliweza kupita. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo tutakwenda kuiangalia kwa kifupi, lakini la kwanza ambalo naweza kuliona ni hili: taifa la Israel ni taifa walioitwa taifa walio rafiki wa Mungu, waliochaguliwa na Mungu, mkono wa Mungu uliotembea na wao. Lakini jambo la kwanza la kuliangalia ni hili, kwamba kuwa kwao wateule hakukuwafanya wasipitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Yaani pamoja na kwamba walikuwa ni taifa teule, lakini bado walipita katika changamoto. Na kwa bahati mbaya sana tunaishi katika nyakati ambazo injili nyepesi, itumie lugha hiyo, imekuwa ikihubiriwa sana, kwamba mtu yoyote ukipita katika magumu, ukipita katika changamoto, ni rahisi wapendwa kukutafsiri kwamba Mungu amekuacha, kwamba kuna kadhambi fulani umekafanya. Na wengine mnatubu mpaka dhambi za kukopa ambazo haziwahusu, kwa sababu tu watu wamekusimamia. Rafiki yangu mmoja alipata changamoto, alifiwa na familia yake kwa siku moja watu 8. Alafu akaja nabii akaanza kumtolea maunabii magumu na akamwambia, usipoangalia kuna jambo baya linakuja kumpata mke wako, linampata na fulani na fulani. Kwa nafika jioni pressure imepanda. Ndizo nyakati ambazo tunaishi, kwamba ukiwa mteule huwezi kupita katika changamoto. Biblia inasema Mungu alijivunia mwenye haki wake aliyeitwa Ayubu, akasema, unamuona Ayubu mtu mwenye kulicha jina langu? Shetani akajibu akasema, nipe ruhusa niende nikamguse. Mungu akaruhusu. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu mteule ukaguswa, ukapitishwa katika changamoto. Sijui kama ninaeleweka. Sasa inawezekana kuna mtu umekaa katika maombi ya mahali hapa, ukiendelea kumwomba Mungu, nataka nikwambie hata kama upo katika maombi na hata kama kuna changamoto ambazo umekuwa ukisafiri nazo, changamoto sio kipimo cha kupima uhusiano wako na baraka zako kwa Mungu. Kuwe na changamoto, kusio na changamoto, Mungu anabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Mungu anabakia kuwa Jehova katika maisha yako. Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja katika fellowship fulani ya nyumbani, akasema, wakati sijakuwa askofu, akasema, Father Jackson, mimi nafanya kazi na wenzangu pale ofisini. Pale ofisini mimi na wenzangu kuna tofauti kubwa. Nikamwambia tofauti gani? Akasema mimi kila Jumapili nipo kanisani. Hakuna kipindi cha maombi ambacho nakosa. Hakuna sadaka ambayo sitoi. Lakini kuna wenzangu ambao wao ikifika Ijumaa wanaanza kupanga wanaenda kuspend wapi weekend hiyo. Kwa hiyo hawana mambo ya kanisani, hawasali kabisa. Lakini nikija kupima maisha yangu na ya kwao, naona kama ya kwao yanakwenda, ya kwangu yamesimama. Kama vile ambavyo mwingine huko mahali hapa, wengine wanakucheka kabisa. Wewe kila siku huko chapo, kana kwamba unataka, kama ni msichana unataka kuolewa na mchungaji, kama ni mvulana unataka kuwa padri, unakusema unavyokusema. Kuna faida gani kukaa mahali hapa? Kwa hiyo akaniuliza sasa unalionaje hili kama mchungaji? Yaani kwa lugha nyepesi kwamba mbona nasali ninavyosali sisogei, hawa watu hawasali lakini mambo yanakwenda, yaani mbona ninasali lakini bado nina changamoto. Sasa unajibu nini kama hapo? Nikamwambia in a very simple, nikamwambia sasa sikiliza ndugu yangu, unasali hayaendi, je usiposali kabisa inakuwaje? Unasali hayaendi, je usiposali kabisa inakuwaje? Kwa nataka uone ya kwamba kuna mengi yaliyofichwa machoni petu, hatuyaoni katika macho ya damu na nyama. Kuna vita iliyo kubwa zaidi ya changamoto unayopitia, lakini ni yeye tu ametubeba, tumeendelea kuwa salama, tumeendelea kuwa katika hali ya ushindi. Taifa la Israel pamoja na kuwa ni taifa pendwa lililopigwa muhuri, Mungu alilojisifia, lakini walifika mahali walipita katika changamoto.
Na ninaizungumza hii kwa sababu watu wengi wamehama makanisa na makanisa, wamebadili watumishi na watumishi, kwa kudhani kwamba ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mtu mwenye kulicha jina la Mungu, huwezi kupita katika magumu. Kuna pambio moja ilizoeleka sana kipindi cha nyuma, siku hizi sisikii sana, inasema tambarale kwa Yesu, tambarale. Umeshawahi kusikia? Tambarale kwa Yesu hakuna milima. Sio kweli, milima ipo. Kama hujaiona njoo tukuonyesha. Tofauti yake ni moja tu, tulio na Yesu tunapanda na yeye, tunashuka na yeye, hata kama ipo hiyo milima. Lakini hatuwezi kukataa kwamba hakuna milima. Hata sisi wachungaji tunavaa hizi kola, kuna wakati zinakaba, au uongo? Kuna wakati zinakaba. Kwa hiyo changamoto iko kwa mtu yeyote yule, kwa sababu giza na nuru haviwezi kukaa pamoja. Ashukuriwe Mungu kwa sababu giza haliwezi kuiweza iliyo nuru kwa wasimamao kwa uaminifu. Kwa pointi yangu namba moja, nataka nikutie moyo. Ondoka katika injili nyepesi, kwamba ukiwa mtu wa Mungu huwezi kupita katika changamoto, huwezi kupita katika magumu. Sio kweli. Muda tu hautoshi, ningeweza kukushirikisha hata baadhi ya shuhuda. Tunapita, lakini tunapita na yeye. Na ndio maana anasema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Hasemi kwamba hutapita, ujapopita. Anasema ujapopita katika mito ya maji mengi haitakugharikisha. Manake maji mengi utayaona, tufani utaiona, lakini yeye utamuona katikati ya hiyo tufani, katikati ya yaliyo magumu. Anasema ikiwa watu wangu. Sasa nataka uone katika kitu kingine mahali hapa. Anaposema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Alafu kuna kitu kizuri anakisema kwamba watajinyenyekesha, watanitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Lakini kabla ya kufika huko, nianze hapa kusema kwamba anaposema ikiwa watu wangu, binadamu wote wameumbwa na Mungu. Lakini kwa nini abague kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu? Kumbe sio wote walioitwa na Mungu ni watu wa Mungu. Sijui kama nimeeleweka au sijaeleweka. Sio kila aliyeumbwa na Mungu ni mtu wa Mungu. Anaposema ikiwa watu wangu, maana yake kuna ambao sio wa kwake hata kama amewaumba. Kuwa mtu wa Mungu ni zaidi ya kuumbwa na Mungu. Unaweza ukaumbwa na Mungu na ukawa sio mtu wake. Najua naongea kitu kigumu kwa wengine. Unadhani kwa nini katika amri 10 anasema msiwe na miungu mingine ila mimi? Maana yake unaweza ukaumbwa na Mungu lakini pia ukachagua kuwa na Mungu mwingine. Kwa hiyo kama umechagua kuwa na Mungu mwingine, kwa tafsiri nyingine, Mungu akikuangalia katika enzi yake hakuoni kama mtu wake. Watu wake ni watu walio na agano na yeye. Kwa hiyo kuwa mtu wa Mungu ni kuwa na agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako muulize, hivi umemuelewa? Halafu muulize, hivi wewe ni mtu wa nani? Umeumbwa na Mungu au ni mtu wa Mungu? Katika kitabu cha Ufunuo anasema hivi, najua ya kuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa hiyo hata kuitwa tu Mkristo au tu kulifahamu jina tu la Yesu au tu kuwa sehemu ambapo jina la Yesu linatajwa haitoshi kukufanya wewe kuwa mtu wa Yesu. Haikufanyi wewe kuwa mtu wa Mungu. Unaweza ukawa ni mtu uliyeumbwa na Mungu, lakini kuwa mtu wa Mungu ni zaidi ya kuumbwa na Mungu. Wangapi wamenielewa? Nipungie mkono. Wasomaji wa Biblia, nazungumza sema walioitwa kwa jina langu. Mnafahamu habari za wana wa Skewa waliofika mahali wakakuta Paulo anahubiri Injili, halafu anakemea kwa jina la Yesu. Na wale walikuwa ni wapunga pepo, walikuwa ni wanaofanya hizi waaguzi, wapunga pepo. Kwa hiyo wao wanapunga kwa njia nyingi. Mimi nimeishi Zanzibar visiwani, najua procedure ya kupunga pepo ikoje. Unaanza kwanza kulimbia nyimbo, unalekea chakula, unalibembeleza. Nafahamu, sio kaniita mganga kienyeji, nafahamu kwa mazingira. Procedure zao zilikuwa ndefu. Kwa hiyo baadaye wakimaliza wanalibembeleza pepo, wanalibembeleza, wakashangaa wanakutana na Paulo. Paulo hana muda wa kubembelezana na pepo. Anaamuru tu kwa jina la Yesu toka, pepo linatoka. Akasema wow, this is fantastic.
Kulikoni kutumia ile ya kwetu ya kwanza kuimba, kuweka chakula na vile. Ngoja tukatumie formula mpya. Wanakutana na mtu mwenye pepo, na uzuri walijipambanua. Wakasema, nye pepo, tunawaamuru kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hatumjui sawa sawa, lakini yule tuliyesikia anahubiriwa na Paulo tunasema mtoke. Pepo likauliza, Paulo ninamjua. Kwa nini? Paulo ana uhusiano na lile jina. Paulo ninamjua, lakini ninyi ni wakina nani? Swali lile lilikuwa kwamba ninyi muna uhusiano gani na hilo jina? Unaweza ukalitaja jina la Yesu, hiyo haitakusaidia. Hakikisha mfungo huu uhusiano wako na jina la Yesu unakuwa katika position iliyo sawa sawa, ili unapotamka isiwe kama ilivyokuwa kwa wana wa Skewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja au niko peke yangu? Jina la Yesu. Na unaweza ukahama makanisa na makanisa, shida sio kanisa, shida ni uhusiano wako wewe na hilo jina. Na wakati natafakari, nikatafakari kisa kimoja katika Matendo ya Mitume ambacho hakina connection moja kwa moja na hii habari, lakini nikawaza kitu kingine cha kutusaidia kwamba hata wakati mwingine Mungu anaweza akajibu maombi katikati yetu. Wakati mwingine sio kwa ajili ya sisi ya uhusiano au na imani yetu hasa katika lile jina. Ongea kitu kigumu. Anaweza akajibu Mungu wakati mwingine kutimiza kusudi lake kwa nyakati yake husika aliyokusudia katika mahali husika. Nitakupa mfano wa Biblia utanielewa. Yeye anataka uhame kuomba katika hali ya kawaida. Wasomaji wa Biblia mnafahamu wakati Petro amekamatwa yuko gerezani. Ukisoma Matendo ya Mitume amekamatwa yuko gerezani. Petro amefungwa gerezani, maandiko yanasema kanisa wakakutanika wakaomba. Sasa sijui ilikuwa ni mfungo wa siku 14 au siku 21 au siku ngapi sijui. Lakini maandiko yanasema wakakutanika wakaomba kwa pamoja kwa bidii. Wanaombea nini? Petro atoke gerezani. Wapo katika maombi wamezama sawa sawa, sijui ilikuwa siku ya ngapi. Mungu akatuma malaika gerezani akamfungua Petro katika minyororo. Alikuwa amefungwa na minyororo, gereza limefungwa na mageti. Malaika akafungua mageti, akafungua minyororo, akamfungua Petro. Petro akatoka. Alipotoka Petro akaenda moja kwa moja kwenye nyumba ya wapendwa waliokuwa wanaomba ili afunguliwe. Petro akagonga mlangoni. Anagonga mlangoni, wana maombi wakasikia mlango unagongwa. Akili zao hazina matunda ya kwamba labda Petro atakuwa amefunguliwa. No, wakawaza bila shaka kuna mwana maombi mwingine amekuja kuongeza nguvu ili Petro afunguliwe. Kwa hiyo wakaangalia kwa haraka haraka nani ambaye haombi sasa. Unajua hata katika uombaji kuna mwingine wanaomba, wengine wako tu haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakaangalia kwa haraka nani hapa ambaye hana mzigo sawa sawa. Walipoangalia wakamwona Roda, wakamwambia Roda, kafungue mlango, kuna mwana maombi anakuja kuongeza nguvu. Roda akatoka akaenda mlangoni. Alipofika mlangoni hakufungua tu geti, akachungulia katika kilango, je, huyu ni mwana maombi kweli au sio mwana maombi? Anachungulia, anakutana na sura ya Petro. Anapokutana na sura ya Petro, kwa furaha aliyokuwa nayo akasema, wow, ngoja niwashirikishe wapendwa kwamba Petro tayari ameshatoka gerezani, tumshukuru Mungu. Akawafuata, akamwambia, wapendwa, wapendwa, tulieni, mnasemaje? Akamwambia, jamani, Petro yuko mlangoni. Walimjibu nini? Una wazimu. Wapo katika maombi, wanamwombea Petro atoke gerezani, mbingu zimefunguka, malaika ameshuka, Petro yuko mlangoni, bado wanasema una wazimu. Manake walikuwa wanaomba lakini hawaamini hata majibu ya maombi juu ya wanachokiomba. Mungu akupe neema, ufahamu uwezo wa jina la Yesu katika mfungo ambao utembea mahali hapa, utembee katika hali ya kumshukuru Mungu hata yale ambayo kibinadamu ungedhani kwamba yasingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili jina la Yesu ni zaidi ya majina yote. Petro na Yohana, maandiko yanasema Matendo ya Mitume sura ya 3, wakiwa wanaelekea hekaluni kusali, wakakutana na mtu pale katika mlango wa hekalu ambaye hawezi. Yule ndugu amezoea kuomba sadaka. Alipoona Petro na Yohana akawaonyoshea mkono kuomba sadaka. Halafu Petro na Yohana wakamjibu, wakamwambia, tutazame sisi. Siku zote yule ndugu anasaidiwa, lakini hajawahi kukutana na mtu ambaye kabla ya kumsaidia anamwambia kwanza niangalie. Maana yake akaona bila shaka huyu uwezo wake sio wa kawaida, leo nitaondoka na shekeli za kutosha. Akawaangalia sawa sawa. Alipoangalia akamwambia, sikiliza, hatuna fedha Hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyanyuka. Yule ndugu hakujua jina la Yesu lina uwezo kiasi gani. Akasita sita. Petro akamwambia, sikiliza, hili jina likitajwa lazima kitu kitokee. Akamshika mkono yule ndugu, akasimama, akaanza kurukaruka katika hekalu zima mpaka akaharibu mapokeo ya Wayahudi kwa furaha aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Nataka niseme nini? Jina la Yesu likitajwa mahali popote kwa imani na ukiwa na uhusiano nalo, lazima kitu kitokee katika maisha yako. Unajua, huwa napenda kutumia shuhuda. Miezi kama miwili iliyopita nilikuwa safarini Marekani katika huduma za kitume. Na tunaishi katika zama ambazo watu wengi sasa tunadhani kwamba nguvu ya maombi ni kama ni kitu cha mwisho kishakata tamaa. Yaani kama maombi hayana nguvu sawa sawa. Yaani unafanya kwamba uonekane kwamba nilitumia alternatives zote lakini hili jambo halikufanikiwa. Lakini sio kwamba unakwenda kwenye maombi kuona kwamba nakwenda mahali penye ufumbuzi, katika ufumbuzi zaidi ya mambo yote ya kidunia. Wengi tunakwenda katika mambo kusema kwamba unajua nimejaribu, kama ni mume wangu, nimesema na shemeji zangu, nimesema na baba mkwe, nimesema na mama mkwe. Unajua hata hizi 14 pia nazo sasa nimeshiriki, ili uonekane kwamba umehitimisha. Si ndio? Kwamba tena mwingine anakutajia hakuna mtumishi ambaye sijaenda. Anakutajia orodha, hakuna mtumishi aliyekwenda Goligota isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Tambua hilo, usikatishwe tamaa. Umefanya ziara kwa watumishi wangapi? Yesu jina lake. Yesu jina lake. Sasa nikasema kwamba hata hizi kola kuna wakati zinakaba. Sasa wakati niko safarini kuna changamoto moja kawa tangu naondoka peka imetokea. Ikanisumbua sana akili. Nikiwa kule jioni moja nikatoka nimeenda nyumba yenye wangu ilikuwa iko karibu na baharini. Nikaenda baharini kule nikawa naomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Alafu mwisho nikamwambia Mungu, hili jambo ni kweli lina changamoto, lakini nataka nijue kitu kimoja tu, ni umenipa ushindi au hakuna ushindi katika hili? Hilo tu. Nikamwambia Mungu, wewe umesema na manabii, umesema na mitume, umesema na taifa. Mimi sio taifa, mimi sio sijui kitu gani, mimi ni mtu mdogo sana. Naomba tu nijibu katika hili jibu. Jibu lake ni nini? Unajua ukibanwa kweli kweli unaomba maombi ya kufumbi macho, eh? Yale kufumba macho mara nyingi ya kiprotocol, lakini ukikutwa kweli kweli unaomba maombi hakuna kufumba macho. Sasa nasema John, tusemezane. Kwa nikasemezane baharini kabisa. Unajua nikalala siku ya kwanza. Siku ya pili naamka, mkurugenzi wa uinjilisti ambaye anafanya kazi ofisi na Father Conte hapo. Alikuwa nimetumwa nikafanya huduma Morogoro, nikamwomba akaniwakilishe Morogoro. Yalikuwa ni masaa tofauti, huku ni mchana, kule ni usiku. Nakuta message ya WhatsApp kwenye simu yangu. Na hilo swala sikumshirikisha mtu yeyote na sijamshirikisha mtu yeyote. Nakuta message kwenye WhatsApp. Baba Askofu, niko Morogoro katika huduma ulikonituma. Usiku nikiwa katika maombi, Mungu ameniambia niseme na wewe kwamba ombi unalo muomba, Mungu amekujibu na ushindi uko upande wako. Unajua nikaanza kumshangilia Mungu kama kawaida. Na unajua niko kule bado katika ulimwengu wa mwili yale majibu bado hayajadhihirika. Ninarudi Tanzania, yale majibu yako wazi katika ulimwengu wa mwili. Unajua wakati mwingine akisema pengine Lubadanja hapa Mungu amesema hivi, sasa inawezekana wakati naomba kwenye benchi alikuwa ananisikia ndio maana anajifanya unabii. Tanzania tena Morogoro na Marekani, Mungu anatoa jibu. Iwe kuna umbali kiasi gani, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Yeye ni Mungu aliyemtawala. Iko nguvu katika maombi. Katika maneno haya anasema ikiwa watu wangu. Kwa nataka eneo la kwanza ujikague. Swala sio tu kufunga siku 14. Swala tu sio kukaa katika maombi. No, uhusiano wako ulionao katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu anasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu nami nitawapa. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi wana mahusiano na makanisa wanayosali, lakini sio mahusiano na mwenye kanisa ambaye ni Yesu Kristo. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi wana mahusiano na wachungaji wao na mitume wao na manabii kabisa. Yaani huyo ndo ametukuzwa zaidi, lakini kuliko Yesu. Hata mimi Askofu Sosthenes sijasulubiwa kwa ajili yako. Itafute damu ya Yesu Kristo, ndiyo yenye majibu katika changamoto zako. Utafute uso wa Mungu. Sasa hivi tumehama sasa, sio katika watu tu, tunajengewa imani sasa katika vitu. Katika vitu. Niliwaambia siku moja, sijui hapa wapi, unaweza kufungua pochi za kina mama zimejaa udongo, chumvi, pilipili, sijui nini.
Wamekusanya kutoka kwa mitume na watu wengine mbalimbali. Nimependa clip moja nimesikia leo, Ruto, rais wa Kenya, alikuwa anasema kwamba yale makanisa ambayo yanauza mbegu, yanauza maji, yasajiliwe sasa ili yaanze kulipa kodi kwa biashara ambazo wanafanya kutoka katika makanisa yao. Nadhani pia Tanzania tunahitaji policy kama hiyo ili watu wasizidi kudhulumiwa pasipo haki. Damu ya Yesu imemwagika bure kwa ajili ya kutukomboa na kutuweka huru katika msalaba wa Golgotha. Jina la Yesu, jenga uhusiano na jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, unaitwa kwa jina la nani? Sina maana kama msiwaheshimu watumishi wa Mungu, lakini heshima ya Kristo, maandiko yanasema kila goti litapigwa kwake na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana. Tumetoka hapo sasa, watu tumeacha hapo. Halafu anasema watu hao walioitwa kwa jina langu endapo watafanya yafuatayo. Anasema kama watajinyenyekesha. Lakini anasema watakapojinyenyekesha, watakaponitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Hasa kabla sijazungumza hapo katikati, nataka tuone neno la ahadi. Anasema yeye Mungu katika wakati huo, kama tumekaa imara na jina la Yesu, anatupa ahadi ya kwanza ni kwamba Mungu atasikia kutoka mbinguni. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Mungu ni Mungu anayesikia. Unajua tunaishi katika nyakati mbalimbali, na mwingine si ajabu unapita katika nyakati ngumu sana, na una kilio ambacho unalia, hakuna anayeyaona machozi yako. Kasema mahali fulani kuna watu wanapita katika maumivu, wakati mwingine machozi yao kuyapata ni sawasawa na machozi ya samaki katikati ya kilindi cha bahari, hakuna anayeweza kuona. Pale wanadamu wasipoona, yuko Mungu anayeona na kusikia maombi yako na kilio chako. Usikate tamaa, usife moyo. Ndiye Mungu ambapo pale mataifa mengine hayakusikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa chini ya mkono wa mtesi ambaye ni Farao, Mungu anasema na Musa, nimesikia kilio cha watu wangu nami nimeshuka kutoka mbinguni ili niwasaidie. Kama aliona kilio cha taifa, Mungu hawezi kushindwa kusikia kilio chako. Mungu hashindwi kusikia maumivu yako. Inawezekana ni changamoto unazopitia ofisini, inawezekana ni changamoto unazopitia katika masomo, inawezekana kabisa. Nakumbuka nikiwa masomoni mwaka wa 3 Limuru, Kenya, kwa degree ya kwanza, dada mmoja kwa tunasoma naye anaitwa Mere. Nimefika bado siku 4-5 tufanye mitihani, jioni nikaenda kumtembelea anapoishi. Nafungua tu mlango akaniambia, Jack, where is God? Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema no, sidhani kama kuna Mungu. Mwanafunzi wa uchungaji. Kwa nini? Akasema wewe umeshalipa ada na wengine wote mmeshalipa ada, mimi mpaka leo sijalipa ada, nimeshindwa kupewa kadi ya kuanza mtihani kesho kutwa. Kama kuna Mungu anayesikia, nimefunga hajanijibu, nimeomba hajanijibu, yuko wapi? Unamjibu nini hapo? Nikamwambia inawezekana katika changamoto zako usimuone Mungu, lakini changamoto zako pia, lakini hizo changamoto zako hazimzui Mungu kukuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho nilichomjibu in a simple way. Akasema sawa, nipe majibu mepesi unavyotaka. Kikao kikawa sio kizuri, nikawa basi niruhusu tu nisali. Nikasali, nikaondoka, nikamwacha. Asubuhi ananipigia simu, asema Jack, nimemuona Mungu mwenyewe yupo anaishi. Nikamwambia hapana, hakuna Mungu. Anasema yupo. Nikamwambia hayupo. Ananiambia yupo. Nikamwambia kwa nini? Anasema mara baada ya kuondoka, tuna kazi ni watu wanaishi Marekani, amenipigia simu kumbe amekuja Kenya. Akanipigia akasema, Mere uko wapi? Nikamwambia niko chuoni. Akasema natamani je nikuone wiki ijayo. Nikamwambia sawa, lakini na mitihani sasa hivi. Una mitihani? Kila kitu kiko sawa. Ambia hakiko sawa, ada sijalipa. Hujalipa? Kesho nenda na kuingizia hiyo ili kama ni 40,000 za Kenya. Kesho na kuingizia 40,000 za Kenya. Kaenda kuchukua fedha, ananiambia Jack, yuko Mungu anaishi. Pale unapokata tamaa, yuko Mungu ana intervene katika situation ulionayo. Kama amekomboa taifa zima, Mungu wetu anasikia. Mungu wetu hashindwi. Usikate tamaa. Usikate tamaa katika lolote unalopitia. Lakini anasema si hivyo tu, atasikia, atasamehe, halafu ataponya. Unajua tunapopita katika magumu ni rahisi nafsi zetu kutengeneza hukumu ndani yetu. Mwingine unaweza kukuta unapita katika changamoto ukajikuta kila wakati badala ya kuomba usonge mbele, wewe umebakia katika toba. Unatubu dhambi ambayo ushaitubia mwaka jana, mwaka juzi, Mungu hata alishasahau, lakini mpaka leo umeichukua iko mbele yako. Kama umetubu, amini Mungu amesamehe. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu ni Mungu anayesamehe.
Wakati naangalia masomo yanaendelea mahali hapa, nikaguswa sana ule mfano wa mchungaji wa Kongo Kinshasa alikuwa anafundisha hapa kutoka Kinshasa. Ule mfano aliosema kwamba mtu anakuja anampelekea Mungu kikapu. Tena nilikuwa nakuonyesha wewe hapa. Ndio mwenyewe nilikuwa nafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia Mungu, angalia nina changamoto hii, na changamoto, na changamoto hii. Alafu akisema amen, anajitwisha yeye. No, mtwishe Yesu kwa imani. Ukimtwisha Yesu dhambi zako, amini amesamehe, amini kwamba amefuta. Jihesabu kwamba wewe ni mwenye haki mbele zake. Haki tulionayo si kwamba sisi tu wakamilifu per se, lakini tu wakamilifu katika haki yenye kuhesabiwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye katika yeye tumehitaji msamaha wa kweli. Theologically tunasema hivi, ni kama huu mpira huu ambao tunacheza wa miguu. Kule ndani kuna kitu kinaitwa pleda ambayo ndio inajaza upepo, inahifadhi upepo na kufanya mpira uwe na sura ya mpira. Si mnaifahamu kila mmoja? Ile kuna wakati inatoboka. Inaweza ikatoboka mara 5, mara 10, mara ngapi, inafika mahali inazibwa kwa viraka, inapigwa viraka, inapigwa viraka, baadaye inawekewa upepo. Ukichukua gozi jipya kabisa la dukani, halafu ukaweka pleda yenye viraka viraka chungu mzima, ukaiweka mule ndani, ukaweka upepo wa kutosha, ukiangalia kutoka nje, ukimwambia mtu huu mpira ni mpya kabisa, atakwambia ni kweli ni mpya kabisa. Ni mpya sio kwa sababu ni mpya, ni mpya kwa sababu umefunikwa vazi jipya. Hata wewe ni kiumbe kipya, sio kwa sababu ni mpya, ni mpya kwa sababu haki ya Yesu Kristo imekufunika, umehesabiwa haki kwa imani, unao ujasiri wa kusogea katika madhabahu yake. Lakini tatizo, kwa sababu wewe uko huko ndani unahesabu viraka, angalia kiraka hiki, kiraka hiki. Hiyo ni kazi yako wewe, lakini damu ya Yesu imeshahusika kwa ajili ya haki yako katika mti wa msalaba. Magonjwa mengi ambayo watu watembea nayo kiroho ni kwa kuto kujisamehe. Mungu anaweza akakusamehe ukachelewa kujisamehe wewe mwenyewe. Sijui kama nimeeleweka. Mungu anaweza akakusamehe, wanadamu wakachelewa kukusamehe, na kila siku akakukumbusha dhambi yako. Wacha akukumbushe. Mwambie ninyi kwanza hamjui gharama ya dhambi. Mwenye kujua gharama ya dhambi mwenyewe hanihesabii hiyo dhambi. Wewe unanihesabia kama nani? Iangalie damu ya Yesu Kristo yenye kunena mema katika uso wako. Anasema nitawasamehe dhambi yao. Ukishakaa katika hali ya hatia ndani yako, unazuia imani ya kupokea majibu ya maombi yako. Tuko pamoja mpaka hapo? Yes, na ndio maana hata wakati mwingine unakosa ujasiri hata kumwombea mwingine, unakosa ujasiri hata kuombea pepo, hata kufanyaje. Ilitokea wakati mmoja Tambaza sekondari, walikuwa wanaombea mtu mwenye pepo. Unajua kukemea pepo pia kunataka pia ujasiri wa ndani yako kama una imani hiyo. Sasa wakati mwingine unaweza kukemea pepo watu 6 7, ukadhani wote mna imani. Kwa hiyo pale wakati mwingine mwenye imani ni watatu wanne, wengine wanakopa, wanakopea kwa wengine tu. Kwa hiyo unasikia na kuchoma na kuchoma, lakini kumbe anasema na kuchoma kwa sababu anajua fulani hapa yupo, utakuwa moto wake. Sasa kuna mwanafunzi mmoja naye imani yake ya kukopea hivyo hivyo. Pepo amekaa hapo akaanza na kuchoma naye, na kuchoma. Achia, shindwa. Hiyo ni hivyo. Mwenye pepo yule akaangalia akasema nitaondoka na mtu hapa. Yule bwana akawa kwanza akasema isiwe tabu bwana, mimi nilikuwa nakusaidia tu. Na shangaa tunaanza kubadilikiana mahali hapa. Nini kinamuondoa mahali pale? Ni hatia ndani yake. Maandiko yasema ikiwa tuna ujasiri, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri wa kuita Baba, wa kusema Aba katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atatusamehe. Lakini pia anasema nitaiponya nchi yao. Neno nchi linawakilisha himaya. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba nitaiponya nchi. Nchi kwako inaweza ikawa ni ndoa yako. Nchi inaweza ikawa ni biashara yako. Nchi inaweza ikawa ni kazi yako. Nchi inaweza ikawa ni huduma yako. Yaani mahali ambapo nataka Mungu apaponye, Mungu anatamka neno la ahadi kwamba nitaponya. Lakini sasa kabla ya kutoa hizi ahadi tatu, anasema basi nitasikia, nitasamehe, nitaponya. Lakini kabla ya kusema basi, kuna mambo ambayo Mungu anayatanguliza. Anasema ikiwa watu hao kwanza watajinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda sisi tutakwenda mbali sana katika hayo. Lakini moja ya jambo la kufanya Mungu afanye katika maisha yetu katika kujibu maombi ni watu wa Mungu kuwa na maisha ya unyenyekevu. Unaomba Mungu akuinue, lakini maandiko yanasema yeye daima Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo kujinyenyekesha mbele za uso wa Mungu kuna thamani kubwa sana kufanya Mungu azidi kukuinua na kushughulika na ya kwako zaidi. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Shetani hakutapeli mbinguni, Lucifer.
Hakufanya dhambi zinazoonekana kwamba ni dhambi kubwa katika nafsi za watu. Dhambi yake ilikuwa ni kiburi tu, kukosa unyenyekevu, kukosa kujiinua. Yaani kukosa kunyenyekea na kuanza kujiinua. Kwa hiyo kujiinua kunaweza kukafanya Mungu asijibu maombi yako. Na bahati mbaya sana, dhambi ya kujiinua inawagusa sana watu wenye uwezo, aidha uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kiakili, uwezo wa vipawa na vitu mbalimbali. Kuona kwamba wewe ni mkubwa, wewe ni zaidi ya mwingine. Nataka nikwambie, tunatofautishwa na Mungu mwenyewe sio kwa sababu ya kusambaratika, bali kwa sababu ya wote kuwa kitu kimoja. Kila mmoja aone umuhimu wa mwingine, tujinyenyekeze. Natafuta mtu wa kumuonea hapa kwa haraka haraka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani hapo? Wewe hapo. Kaa hapo. Unaitwa nani? Unaitwa Tuzo. Tuzo, simama mahali ulipo. Njoo mpaka hapa. Chukua hiyo chupa ya maji. Iweke hapa. Irudishe pale. Niliita Tuzo. Kilichofanya asikie ninaita ni sikio. Sikio likapeleka ujumbe katika akili kwamba Tuzo unaitwa. Lakini pamoja kusikia Tuzo, nikasema Tuzo simama. Pamoja na kwamba sikio limesikia Tuzo na akili imetafsiri Tuzo simama, sikio na akili haviwezi kumnyanyua Tuzo. Miguu ndio ikamuinua Tuzo. Baada ya kusimama Tuzo mahali alipokuwa, nikamwambia toka mahali ulipo, njoo uchukue chupa ya maji. Miguu ikachukua jukumu la kubeba mwili wa Tuzo kutoka pale kuja mpaka mahali hapa. Lakini pamoja na kuja mahali hapa, miguu haikuona chupa ya maji iko wapi, macho ndiyo yaliyoona chupa ya maji iko mahali pale. Baada ya kufika hapa nikamwambia chukua chupa ya maji. Miguu imefika lakini haiwezi kuchukua chupa ya maji kwa sababu sio kazi yake. Mikono ikachukua chupa ya maji. Nikamwambia chukua chupa weka hapa. Mikono ikaweka hapa. Nikamwambia chukua tena rudisha pale. Miguu ikapeleka, na sasa bado amesimama. Kila kiungo kinasikiliza nitoe amri gani. Kila mmoja ni kiungo katika mwili wa Kristo. Tunahitajiana katika kuliponya kanisa la Mungu. Kila kiungo kikikaa katika nafsi yake, kikitembea kwa unyenyekevu. Jaribu kutafakari kama kiungo kimoja kingesema mimi sifanyi bwana, kwanza mnazidi kunipelekesha. Miguu ingegoma, Tuzo angefika hapa? Kanisa lina miguu iliyogoma. Kanisa lina mikono iliyogoma. Kanisa lina macho yaliyokataa kutazama. Ni kiburi cha uzima. Semina hii Mungu atuponye, tufanye kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kila mmoja kwa sehemu yake. Tuzo, nenda kakae. Amesikia miguu inatoa ushirikiano na upeleka mwili, anakwenda kukaa mahali alipotoka. Kila mmoja akinyenyekea, akiona kwamba mahali ulipo upo kwa ajili ya faida ya mwingine, kutimiza kusudi la Mungu katika kuponya juu ya kanisa lake na taifa lake. Mmenielewa vizuri? Kama tutajinyenyekesha. Lakini nasema kwamba na kuomba. Sasa kuomba, niseme tu kwa kifupi kwamba watu wengi tupo kanisani lakini tunaomba kwa kanuni, kwa sababu imetangazwa au kwa sababu, lakini sio wengi wenye mzigo wa kuomba. Yesu mwenyewe huduma yake ilitegemea maombi. Viongozi wengi wa kanisa wanadhani kwamba vitakachoendesha kanisa ni vikao na mipango mizuri ya kanisa. Nataka nikwambie, unaweza ukapanga mipango yote, kama hujapindua katika ulimwengu wa roho, don't expect any changes katika ulimwengu wa mwili. Ukisoma katika Ibrania 11:3 nasema, kadhalika vyote vilivyoko mwilini vilifanyika kutoka katika ulimwengu wa roho. Usitegemee mabadiliko yote katika mwili kama hakuko salama katika roho. Niliwaambia siku moja kanisani kwangu kwa maneno haya kwamba matatizo mengi ambayo watu tunapitia katika mwili, tunadhani chanzo chake na solution yake ipo katika mwili, lakini nataka nikwambie matatizo mengi tunayopitia solution yake ipo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndiko kwenye chanzo cha matatizo katika ulimwengu wa roho. Ukikaa rohoni sawa sawa, ndiko kutakako determine maisha yako katika ulimwengu wa mwili. Sijui kama mmenielewa vizuri. Wengi mnadhani kwamba ni mipango mbalimbali. Hata mimi napanga mipango, lakini nataka nikwambie ndani ya mipango hiyo nguvu ya maombi lazima ihusike. Nguvu ya maombi. Na mara nyingi wanaambia watu, mimi ujasiri nilionao katika vitu vingi, wanafanya maamuzi mengine magumu. Ujasiri wangu mkubwa sio kwa sababu ya vikao, Ndani yangu ulimwengu wa roho ukishaniambia hapa huu mlima unapasua, mimi tayari naona mlima umepasuka, no matter mbele yangu kunatokezea kitu gani. Kwa sababu ulimwengu wa roho ukiwa sawa, ulimwengu wa mwili lazima uitikie, kwa sababu Mungu yuko rohoni, anashughulika katika ulimwengu wa roho. Hasa wengi, ndio maana Paulo akasema kwamba hatuendi kwa ajili ya kuona, bali kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Muda hautoshi kwenda huko sana, lakini anasema na kuomba. Na naposema kuomba ni kweli. Niwaambia mfano huu mahali fulani nilikuwa nahudumia kanisa moja Dar es Salaam hapa hapa. Mama mmoja akanifuata. Watu sijakuwa askofu. Baba mchungaji, nina shida, naomba uniombee. Nikamwambia sawa. Shida yako? Akanielezea, akaeleza, akaeleza, anavyokuelezea kama unaangalia video mkanda, kisa kwa kisa. Nikawa mpole. Alipomaliza akasema, na kwa sababu ya hili tatizo jinsi lilivyo, naomba ufunge tatu kavu ili nilikabili lile tatizo. Nikamwambia sawa. Nikifunga tatu kavu nawe utakuwa unafunga ngapi? Nilijua labda angefunga 7. Sasa ndio tatizo la kwake. Akasema unajua mimi nina shida kidogo vya tumbo, naomba ufunge kwa niaba yangu. Nikamwambia wewe uniwezi kuniumiza mimi. Huwezi kuniumiza. Yaani mimi nifunge tatu kavu, wewe unakula kitimoto huko, maisha yanaendelea. Mimi nifunge kwa niaba yako. Na ndio wapendwa wa sasa walivyo. Wamejaza namba za simu za watumishi, yeye mwenyewe kuomba haombi. Anapigia namba ya simu watumishi 20. Nataka nikwambie, unaweza ukamwambia niombee, una hakika anaomba. Kama hujui, kamuulize Yesu. Aliwachukua Petro na Yohana na Yakobo, mitume. Akamwambia roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkesha pamoja nanyi. Unafikiri ulimkatalia? Anambia mzee wala usijali, yani hilo tu, sisi tuko pamoja na wewe. Akaondoka. Bahati nzuri hakuwa mbali, dakika chache anarudi anakoroma, mara ya pili ya tatu anakoroma. Akasema ah, jamani naona mmeshindwa, twendeni zetuni. Wakaondoka. Nataka nikwambie, hata kama mimi mtumishi nitakuombea, lakini muombaji wa kwanza ni wewe, na Mungu atakupa neema ya kukuvusha katika hilo. Mimi ninakusindikiza na kukutia moyo tu. Ni kweli tunaombea, lakini fikiria kama chaplain hapa, mko waumini wangapi hapa? Do you think atadili na wewe peke yako kuanzia masaa 3 4? Never. Beba mwenyewe yeye akusindikize na kuziacha njia zao mbaya. Sasa muda hauruhusu hayo ya siku nyingine. Kutakuwa na mfungo mwingine tena mbele ya safari. Basi tunakatisha tuje tuendelee katika mfungo mwingine mbele ya safari. Lakini Mungu atusaidie. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watautafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anatupa ahadi. Yuko Mungu. Napenda ule wimbo unasema, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yaani ukiimba ule wimbo unasema wow. Na nataka nikwambie maombi mengine unaweza kuomba leo ukasahau, miaka 10 ukashangaa Mungu amejibu. Wewe umesahau, lakini mbingu zimedaka. Katika wakati wa uhitaji tele Mungu anaonekana katikati yako. Mungu alibariki neno lake. Naomba tusimame. Ninajua tumekuwa na mahitaji mbalimbali, tumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini yuko Mungu mwenye ahadi ya kusikia maombi yetu. Sio kusikia tu, kushuka na kujibu. Anaambia taifa la Israeli, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimeshuka kutoka mbinguni ili kuja kujibu changamoto zao. Kama kuna mtu ambaye anaona kwamba kuna kitu kimekaa ndani na anataka Mungu ahamishe huo mzigo kwa namna fulani, nitaomba usogee hapa mbele. Na niliwaambia watu mahali fulani maneno haya, siku zote usiwaambie Mungu angalia na tatizo lililo kubwa. Usiwaambie tu kwamba Mungu angalia na tatizo lililo kubwa. Liambie tatizo, angalia ninaye Mungu aliye mkubwa. Kwa hiyo utakwenda kumwambia Mungu shughulika na matatizo yetu. Sijui unapita katika changamoto gani, sijui. Lakini nimekwambia yuko Mungu anayesikia. Yuko Mungu anayejibu. Kama unahitaji maombi ya karibu zaidi, sogea hapa madhabahuni, lakini tutaomba kwa ajili ya kanisa zima. Naomba kwaya tuongoze kwa chorus fupi ya kuabudu, na wanaohitaji maombi ya karibu zaidi tusogee hapa madhabahuni, tutaenda kuomba kwa ajili yao. Watumishi wa Mungu, tafadhali tusogee mbele hapo.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi.
Asikiaye maombi yetu,
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
jibuye maombi yetu,
Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.
asikiaye maombi yetu,
Yupo, yupo anaishi, yupo, yupo Mungu mbinguni Ayajibuye.
Ayajibuye maombi
Ninajua yupo Mungu mbinguni, yupo. Yupo Mungu mbinguni. Asikiaye.
kiae maombi,
Nimehakikisha yupo, yupo, yupo. Mungu mbinguni. Yeye.
ajibuye maombi,
Tena tunapoomba
omba
asikia, anajibu.
anajibu,
Tunapoomba, tunapoomba, mimi nimeona tunapoomba
napoomba asikia anajibu yetu, napoomba asikia anajibu.
asikia, anajibu.
Yes, tunapoomba asikia maombi yetu,
Tunapoomba Yesu, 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 kweli tunapoomba
tunapoomba asikia anajibu,
huyu Yesu asikia, anajibu. Tunapoomba,
tunapoomba asikia maombi yetu.
oh.
Sema nami maneno haya: Bwana Yesu, niko mbele zako katika madhabahu yako, nimesikia neno lako ukisema na nafsi yangu. Ninakuja mbele zako sasa nikiamini kama ulivyoponya na kusikia kwa taifa la Israeli, ndivyo ninavyokuhitaji sasa. Uponyaji wako uwe juu yangu, ukanifungue sasa na nguvu zote na vita yote na kazi zote za adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuzimu, kuzimu, na usikie sasa. Mimi ni mali ya Yesu, mimi ni mtu wake, nimeitwa kwa jina lake, na kwa jina hilo, na kwa jina hilo ninajitenga sasa na kazi yote ya adui na mikataba yote ya adui, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iingilie kati sasa, iniweke huru sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mko watu mahali hapa, usiku wenu unakuwa ni wa taabu sana. Ziko roho ambazo zinakusumbua, zikiwemo roho za mauti, ndoto za vitisho zimekuwa sehemu yako. Kutoka leo Mungu amekuweka huru. Mungu amekuweka huru. Mko watu mmekata tamaa kabisa, kata tamaa kabisa. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako, umejikataa. Mungu anakwenda kuponya hiyo nafsi. Tulia mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasogea mbele ya madhabahu yako iliyo zaidi ya madhabahu zote. Ndiyo madhabahu ambayo wazee 24 usiku na mchana wanasujudu wakisema mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, wakiungana na maserafi wakiamini Bwana, kama yako majeshi ya mapepo wabaya, kama yako majeshi ya majini, kama yako majeshi ya mikataba yote ya kuzimu, lakini liko jeshi la malaika wako waliopigwa muhuri na damu ya mwana-kondoo, ambalo Bwana katika jeshi hilo wanashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Angalia Jehova, watoto wako Mungu, pamoja na kusikia maneno yako katika jioni hii ya leo, Jehova, wamesogea katika madhabahu yako. Yako mengi yaliyopita katika nafsi zao na kuleta maumivu na kuleta kushindwa na kuleta kukata tamaa na kuleta kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Baba, uturuhusu katika mamlaka uliyotupa ya jina la Yesu Kristo, walioshindwa kujisamehe wakaweze kujisamehe, walioshindwa kupokea uponyaji, Jehova Bwana ukawafungue sasa. Uturuhusu sasa katika kila mmoja mahali hapa, iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni dada, iwe ni kaka, iwe ni binti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaachia neema yako, tunaachia uwezo wako, tunaachia mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha kila aina ya mlima wa kuzimu, kila aina ya roho za mauti, roho mauti, roho mauti, achia, achia.
Achia ndani yake sasa, achia ndani yake sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia moto juu yake, zaidi ya moto wa Sodoma, zaidi ya moto wa Sodoma, zaidi ya moto wa Sodoma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, katika ukoo wake, katika ukoo wake, katika ukoo wake, tunaachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya kazi ya kuzimu tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Kuzimu sikia, kuzimu sikia, kuzimu sikia, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho kutesa mwili huu, ni mwisho, ni mwisho. Tangu utosi mpaka wayo wa miguu, ninatangaza kuwekwa huru sasa, ninatangaza kuwekwa huru sasa. Yes, yes, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako. Yes, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, kila aina ya nguvu ulizozinyeshwa ndani yake na ziamuru sasa, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza kuwekwa huru kwao, natangaza kuwekwa huru kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako itoshayo, neema yako itoshayo, roho zote za mauti zikachie, roho zote za mauti zikachie. Rikaraboro shandarabo, rikaraboro saikaraboro shandarabo, kuria risaikarabo, kuria roshandarabo, rikaraboro saikabari roshandarabo, kuria roshandarabo, rikaraboro saikarabo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapisha, ninapisha kila aina ya kazi ya kuzimu juu yako. Yes, yes, yes. Mikataba yote ya adui, mikataba yote ya adui ni mwisho, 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 ni mwisho. Achia kwenye utosi, achia kwenye miguu yake, achia kila sehemu. Damu ya Yesu kutakase sasa, damu ya Yesu kutakase sasa. Yes, yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uchungu, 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 ni mwisho, ni mwisho. Yes, ni mwisho. Ninaing'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafisha, ninafisha, ninafisha. Yes, yes, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho kutesa mwili huu, ni mwisho kutesa mwili huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akukemee sasa, Yesu akukemee sasa, Yesu akukemee sasa. Kila aina ya kazi ya adui, kila aina ya kazi ya adui ikaachie juu yako sasa, ikaachie juu yako sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni moto, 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 moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, tangu utosi mpaka wayo wa miguu, tangu utosi mpaka wayo wa miguu. Yes, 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 achia, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakufisha adui, ninakufisha adui. Mikataba yote ya kuzimu, mikataba yote ya kuzimu, mikataba yote ya kuzimu. Yes, yes, yes. Unakuja kwa njia ya pressure, unakuja kwa njia ya pressure. Ni mwisho, ni mwisho. Achia kwenye miguu, achia kwenye miguu. Moto, moto, una pa kujificha. Moto, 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 moto kwenye miguu, moto kwenye miguu. Mikaeli, Mikaeli malaika mkuu, piga katika miguu Yesu na upanga. Unapigwa, unapigwa katika miguu na upanga wa moto katika jina la Yesu. Achia, achia, achia kwenye miguu, achia. Ewe roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Achia kwenye miguu, achia kwenye miguu, achia kwenye miguu. Majini ya uganga, majini ya uganga ya kurithishwa na kuapisha sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, yes, achia kwenye miguu hiyo, achia kwenye miguu, achia miguu hiyo. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Kwako ni chini, kwako ni chini, katika jina la Yesu. Moto uko juu yako, moto uko juu yako, huna pa kujificha, moto uko juu yako. Navunja hiyo ngome, naivunja hiyo ngome, navunja hiyo ngome. Yes, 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 naivunja hiyo ngome, naivunja hiyo ngome. Moto, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, huna pa kujificha. Hii ni madhabahu ya juu, hii ni madhabahu ya juu, na ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Achia kwenye miguu.
Achia kwenye miguu, achia kwenye mgongo wake sasa, achia mgongo wake sasa, achia mgongo wake sasa, na kunywesha damu ya Yesu iliyo hai na mbichi, na kunywesha damu ya Yesu iliyo hai na mbichi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako. Damu ya Yesu iliyo hai na mbichi iguse ndani yako sasa, iguse ndani yako sasa, iguse katika tumbo, iguse katika tumbo, iguse katika tumbo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano yote ya kuzimu yaliyowekwa katika tumbo na yavunja sasa. Yes, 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 katika jina la Yesu. Kwako ni kuzimu, shuka kuzimu sasa, shuka kuzimu, shuka kuzimu sasa, shuka kuzimu sasa, na uwage na umwachie, na uwage na umwachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Tii amri sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu uko juu yako, moto wa Mungu uko juu yako, moto wa Mungu uko juu yako. Neema ya Mungu ikuguse sasa, neema ya Mungu ikufungue sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, amen. Uhimidiwe Jehova, utukuzwe Bwana mwenye nguvu, utukuzwe mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika uweza wako wenye nguvu, katika mamlaka yako yenye nguvu, watetee wajoli wako sasa, watetee wajoli wako Bwana, katika jina la Yesu. Tangu utosi mpaka uwai wa miguu, ninavunja ile agano, ninavunja ile agano, ninavunja ile agano, ninavunja ile agano kwa damu ya Yesu. Achia kwenye tumbo lake, achia kwenye tumbo, moto juu yako, moto. Yes, yes, roho ya mauti, roho mauti, roho mauti, achia, achia, jini kiburi, jini kiburi. Yes, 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 ni moto. Huna pa kujificha, huna pa kujificha, huna pa kujificha. Ni moto uko juu yako, ni moto uko juu yako. Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, yes, roho mauti, roho mauti, aga, aga na kutoweka, aga na kutoweka, aga na kutoweka sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia kwenye miguu, achia kwenye miguu, achia kwenye miguu yake, achia kwenye miguu yake, achia kwenye miguu yake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo, katika jina la Yesu. Moto juu yake, moto juu yake. Tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha. Yes, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila na kazi ya juu yako, kila kazi ya juu yako, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu asimame naye, Yesu asimame naye. Yes, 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 yes. Navunja, navunja ile agano, navunja ile agano, in the mighty name of Jesus, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaangusha, tunaangusha kila kazi ya adui, kila kazi ya adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako sasa, neema ya Mungu iwe juu yako sasa, neema ya Mungu iwe juu yako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yake kuguse sasa, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Na uhimidiwe Jehova, na utukuzwe Bwana, na uinuliwe peke yako. Rikaraboroshanda rosaikaraboroshandarabo kuria maria risaikaraboroshandarabo rikaraborosaika maria roshandarabo.
Liupa alilipa deni langu
Asante Mungu, asante ule Bwana, asante ule Mfalme.
kwa gharama ya mauti,
Angalia Bwana maombi ya watoto wako, wako wenye kuhitaji kufanikishwa katika masomo yao, wenye kukuhitaji katika kazi zao, katika biashara zao, katika afya zao. Onekana Jehova, tembea Jehova, tembea Jehova, tembea Jehova, tembea Jehova.
kwa gharama ya mauti,
Kuta za Jeriko zikaanguke sasa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
msamaha wa dhambi iliupa
Na uhimidiwe Jehova, na uhimidiwe Jehova, na utukuzwe peke yako Bwana, na utukuzwe mwenye nguvu, na utukuzwe mwenye mamlaka.
msamaha wa dhambi niliupa taka.
Roshandarabo risaika baria roshandarabo rosaika rabo roshandarabo kuria risaika rabo rosha.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, alilipa deni
Asante Bwana. Uti teni langu
Gharama
Gharama ya mauti
Yesu alilipa, alilipa, alilipa.
alilipa deni langu
Kalvari, Kalvari kwa gharama.
kwa gharama ya mauti,
Oh, huyu Yesu alilipa,
alilipa deni langu
kwa gharama, kwa gharama.
gharama ya mauti,
Msamaha, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata, niliupata msamaha wa dhambi.
msamaha iliupata Kalvari, msamaha.
Oh, niliupata msamaha wa dhambi. Oh, wa dhambi niliupata Kalvari.
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa jioni njema yenye baraka. Wewe ni Mungu unayesikia. Ziko madhabahu nyingi katika dunia hii zimewatesa watoto wako, zimewatesa wamama hawa, zimewatesa baba hawa. Siku hizi 14 Bwana zisiwe bure. Siku hii ya leo ikawe ni siku ya pigo la mwisho, kama jinsi ilivyokuwa kwa majeshi yale ya Farao. Jehova Bwana mwenye nguvu, kalete kicheko kwa watoto wako katika sehemu za kazi, sehemu za biashara, katika masomo, katika huduma, katika ndoa, katika sehemu mbalimbali. Onekana we Bwana, hatuna kimbilio jengine, hatuna jina jengine tulilopewa chini ya mbingu isipokuwa jina lako peke yako Jehova. Kalisimamie jina lako Bwana katikati ya watoto wako Jehova, ikajulikane ya kwamba yuko Mungu katikati ya miungu aliye zaidi ya miungu yote. Ukatende Bwana kwa jinsi ya tofauti na jinsi ya ajabu, yakawepo matendo ya kusimulia tunavyoanza katika huu mwaka. Jehova, nuru yako ikaangaze kwa kila mmoja, ikatangulia kwa kila mmoja, kuzimu ikanyamaze kimya, kuzimu ikanyamaze kimya katika jina la Yesu. Tunaziombea familia za watoto wako, tunaombea mashamba yao, tunaombea vipawa vyao, tunaombea kila sehemu. Damu yako Yesu itoshe kutembea katika kila sehemu, itoshe kutembea kwa kila mtu Jehova. Kila ambaye amekaa na kukata tamaa, ukawe mwaka wa kuinuliwa, akakuone wewe Bwana katika viwango vya juu. Asante Jehova, asante Mungu unayesikia, asante kwa maana Mungu unakwenda kutenda zaidi ya tulivyoomba, ili kwamba wewe Bwana upate kutukuzwa. Nasi Jehova tunaahidi kutokugusa sehemu ya utukufu wako katika jina la Yesu. Mungu tumeomba tukiamini, tena Bwana tukipokea kwa imani na kusema amen.
Mungu akubariki.
We'd love to welcome you too on all our social media platforms, on Instagram, YouTube, TikTok. You can find us at UDSM CCT Media. UDSM CCT Media. Karibu sana, we'd love to worship you even with you on media.